Yeah.
Picha ambayo wanayo watu huko nje kuhusiana na Skywalker kama mdau mkubwa kabisa wa sanaa, wewe unaifahamu hiyo picha ambayo wao wanayo kwa katika ukubwa huu ambao wao wanaiona?
Well, naionaga wakati mwingine. Unajua sometime tunashindwa kujua ukubwa wetu kwa sababu tumejifungia sana ndani. Lakini mara kadhaa nikitokaga nje, ukienda labda kwenye supermarket utakutana na watu wanaojiheshimu, wenye kazi zao, wanakuambia Sky bwana, mimi napenda unachokifanya, napenda ambavyo unafanya mambo yako, mimi ni mfuatiliaji sana. Kwa hiyo naiona hiyo kwamba kumbe tunafanya kazi nzuri. Kwa hiyo nafurahi kuona kwamba tunaheshimika kwa kiasi chake. Yeah.
Kwa muda mrefu sana umekuwa ukitazama industry na wasanii wanakuja, wengine wanapotea kwenye game, unawaona, unawatazama vizuri. Mtu akikwambia kwamba kama kwenye draft huu mchoro unaweza ukauzungumzia vipi wa Bongo Flava sasa hivi, jinsi unavyoona toka umeanza kuufahamu hadi sasa hivi, unauzungumziaje? Umekaje kaje huu mchoro?
Umekaa vizuri, growth ipo, naona watu wa ukuaji na uona, brand za watu zimekuwa kubwa zaidi. Tumeona watu wanaanzisha makampuni, wana biashara zao, wanapata endorsements, japokuwa sio wote. Ukilinganisha na miaka 10 iliyopita ulikuwa huoni kitu kama hicho, au sio? Kwa hiyo pia unaona kwamba kuna ule ukimataifa pia wasanii wetu wanao baadhi yao, huwezi kulinganisha na ilivyokuwa zamani. Kwa hiyo of course kuna growth imekuwa ni ndogo kidogo, na hii ni kwa sababu hatupati watu wapya, lakini kwa industry in general kwa kipindi labda cha mwongo mmoja uliopita, tunamuona Zuchu kwa mfano, tunaona wasanii wengine kina Tommy Flavour na kina Chino, Marioo ambaye of course naye ni wa muda, lakini ni kizazi hiki cha miaka 6 5 iliyopita wanafanya vizuri sana. Growth ipo, naamini kwamba tutaendelea kukua, lakini jitihada zinahitajika zaidi na uwekezaji mkubwa zaidi, kwa sababu naamini kinachofanya wasanii wengine wasitokee kwa ukubwa ni kwamba uwekezaji ni mdogo. So shout out sana kwa waandaaji wa ili festival mpya inaitwa Colors of the East, rangi za kutoka East Africa. Nadhani ukiangalia ile list utaona kwamba zimeshirikishwa nchi mbalimbali: Kenya, Tanzania, Uganda, Rwanda, Burundi, Zambia, DRC, Sudan, Somalia, unaona. Kwa hiyo kila nchi imetoa wasanii kadhaa, au sio? Kwa Tanzania ndio hivyo, tunao watatu. Nelson Amazing, by the way, kwa wasiomfahamu ni dancer ambaye anakaa Marekani, amekuwa akifanya vizuri sana hata kwenye show za kina Davido, anaitwa anafungua show za wasanii wa huko. Listi hiyo nadhani huu ni mwanzo mzuri. Naamini kwamba hili ni tamasha ambalo pengine litakuwa kubwa zaidi. Labda litaenda kwenye majiji tofauti tofauti. Kwa hiyo kwa kuanza sio mbaya. Watu labda walitegemea wawepo Harmonize, wawepo Alikiba, wawepo na wengine wengi, wawepo Zuchu. Nadhani pia wameangalia bajeti yao, labda kwa kipindi hiki wameweza kuwa afford hawa watatu, na pengine wana mipango yao, labda waliwahi kuwa approach wasanii wengine wakashindana na vitu kama hivyo. Lakini kwa kupata festival ambayo inawahusu wasanii wa East Africa peke yake ni jambo ambalo tumekuwa tukililia kwa muda mrefu sana, kwa sababu ma festival mengine kama Afro Nation ama All nini inaitwa One Africa Music Festival, ulikuwa ukiona kwamba list ya wasanii wa East Africa ilikuwa wanawekwa tu kama kujaziliza ama kuonyesha tu kwamba na sisi tunawajali, lakini wengi ni kutoka Nigeria, na sio? Kwa hiyo sio watu ambao wanatujali. And actually hao jamaa ambao wameandaa wanaitwa Duke Concept, nadhani ni wa Nigeria pia. Kwa hiyo wameona kwamba okay, kuna fursa tuweza kuisaidia pia East Africa, tutengeneza pesa, lakini pia tunaweza kusaidia pande huu ambao ni kama vile kwa huku Marekani haujafika kama West alivyofika.